Kwa majina naitwa Teonas Revocatus Kinyonto, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Katavi. Basi ninayo furaha kwenu na umma wa wana CCM kuwahabarisha matokeo ya mchakato mzima wa kura za maoni ambao uliendeshwa jana kwenye majimbo matano ya mkoa wa Katavi kama ifuatavyo. Mpanda mjini, kura zilizopigwa ni 4400, sorry, kura zilizopigwa ni 4338. Kura zilizoharibika ni kura 44. Kura halali ni kura 4294. Matokeo ya ujumla, ndugu Yanchia Kunju amepata kura 116. Ndugu John Kapokolo amepata kura 119. Ndugu Sebastian Simon Kapufi amepata kura 633. Ndugu Ismaili Nasoro Ismaili amepata kura 839. Ndugu Aidari Emed Sumli amepata kura 1256 na ndugu Beda Alfred Katani amepata kura 1331. Kwa matokeo haya, ndugu Beda Alfred Katani ameongoza kura za maoni jimbo hili la Mpanda mjini. Jimbo la Tanganyika. Jimbo la Tanganyika lilikuwa lina jumla ya kura zilizopigwa 9902. Idadi ya kura zilizoharibika ni 274. Idadi ya kura halali ni 9628. Matokeo, ndugu Yusufu Kajenje alipata kura 359. Ndugu Christina Sudi alipata kura 373. Ndugu Andrea Lusesa alipata kura 1868 na ndugu Moshi Selemani Kakoso alipata kura 7028. Hivyo kwa matokeo haya, ndugu Moshi Selemani Kakoso ameongoza kura za maoni katika jimbo la Tanganyika. Jimbo la Katavi, kwa maana ya wilaya ya Mlele, tuna majimbo mawili, Katavi pamoja na Kavuu. Katavi ni upande wa huku wa Inyonga. Kura zilizopigwa zilikuwa ni 3259. Kura zilizoharibika zilikuwa ni 123. Kura halali zilikuwa ni 3136. Matokeo, ndugu Imakulata Gembe amepata kura 90. Ndugu Beatrice Swalehe amepata kura 149. Ndugu Isaac Kamwele amepata kura 762. Ndugu Kevin William Mbogo amepata kura 910 na ndugu Thomas Maganga Kampala amepata kura 1225. Kwa matokeo haya, ndugu Thomas Maganga Kampala ameongoza kura za maoni jimbo la Katavi. Twende jimbo la Kavuu. Kura zilizopigwa zilikuwa ni 4700. Kura zilizoharibika zilikuwa ni 110. Kura halali zilikuwa ni 4590. Matokeo, ndugu Dama Lusangija amepata kura 929. Ndugu Geoffrey Mizengo Pinda amepata kura 1032.
Ndugu Podensiana Kikwembe amepata kura 1065 na ndugu Laurent Rusetula amepata kura 1564. Kwa matokeo haya, ndugu Laurent Rusetula ameongoza kura za maoni jimbo la Kavuu. Jimbo la Nsimbo, kura zilizopigwa zilikuwa ni 5400. Kura zilizoharibika ni kura 63. Kura halali ni 5337. Matokeo, ndugu Peter Revocatus Madaha amepata kura 77. Ndugu Crispin Sukwa amepata kura 77. Ndugu John Joseph Msoganzila amepata kura 104. Ndugu Hussein Juma Mtolo amepata kura 598. Na ndugu Anna Richard Lupembe amepata kura 4481. Kwa matokeo haya, ndugu Anna Richard Lupembe ameongoza kura za maoni kwenye jimbo hili la Nsimbo. Hivyo kuongoza kura za maoni si kuteuliwa. Tuwaombe wanachama wote wawe watulivu ili watoe fursa kwa vikao vya kikanuni vya kikatiba kuweza kuketi na kuendelea na majukumu mengine ambayo nimeyataja hapo awali. Asanteni sana kwa kunisikiliza.